Wazi kwamba Mungu amejibu maombi yako. Mungu amejibu maombi yako, lakini Mungu amejibu maombi ya usharika wa Majohe. La tatu, Mungu amejibu maombi ya mchungaji Mwabwagilo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mara nyingine ninazaa mtoto wa sita katika wachungaji, mtoto wa sita, na mtoto mmoja yuko chuo wa saba. Leo nazaa mtoto wa sita kuingia katika usharika, na hakuna mchungaji anayezalisha kama mimi. Neema ya Mungu naiona inapaa. Bwana Yesu asifiwe. Na najua sitakuwa na miezi 3 Baba Mwaisaka na yeye ataenda kwenye kituo akipeleka injili huko kabisa. Wapendwa, ni furaha leo. Ingelikuwa sio mambo ya kufika ghafla ghafla, leo ilibidi tupike pilau, kuku wenye mapaja marefu marefu, soda ziwepo, tule na mtoto wetu, baba yetu, kwamba Bwana amemtoa chini, amempandisha juu. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Ni jambo ambalo linamtukuza sana Mungu. Mtumishi wa Mungu, Mungu amekupenda, amekuchagua. Unaenda kwenye shamba la Bwana pale Dodoma. Tulichokigeuza, maana lazima tujieleze, si ndio? Tulichokigeuza, tulileta taarifa sisi wenyewe kwamba eneo limemteua kwamba Kasilati ataenda kusimamia kituo cha Dodoma. Tuko pamoja? Sasa tukacheza kete na Mungu, tumecheza kete na Mungu, tukabadilisha kutoka eneo. Sasa sio wa eneo tena. Mlivyofahamu Mwakyusa Mbezi, mlivyofahamu huyu baba Mwaliambwile Makoka, ndivyo alivyo sasa Edisai Kasilati. Kwenye kiti cha Kasilati sasa anahama hatua moja, Mwaisaka anakaa ndiye mwenyekiti sasa, mwinjilisti wa eneo, anasubiri kuondoka sasa. Mmenielewa kanisa? Jamani, Majohe tunapendwa. Majohe tunapendwa, alafu sio kupendwa tu, mioyo ya unyenyekevu Mungu anaichagua mwenyewe. Mioyo ya utendaji yenye kushuka Mungu anaipenda. Nichukue nafasi hii nimpe baba awe na neno la kusema katika barua hii ambayo ameisikia. Baada ya hapo tutakuwa na tendo la pili la kwake mwenyewe. Karibu.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana Majohe, mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante mchungaji pamoja na familia yako. Asante mwinjilisti Mwaisaka na mama Mwaisaka. Asante wazee wa kanisa. Asante waumini wote. Hii barua ni yangu, lakini si yangu, ni ya Majohe, wana Majohe. Kama ingekuwa ni yangu basi ingekuja tu, iko nyumbani, iko nyumbani, imekuja kanisani. Kwa hiyo hii ni kanisa la Majohe, kwamba huyu mtoto amezaliwa kutoka Majohe.
Yeah.
Na ndio maana ikaja moja kwa moja usharikani.
Yeah.
Na usharika ndio namtangaza mtoto wao kwamba ametoka nafasi hii anaingia nafasi hii.
Yeah.
Kwa nakushukuru sana mchungaji.
Asante.
Kwa tendo hili la kutoka hapa na kupewa kituo.
Asante.
Naenda kuwa mwinjilisti wa kituo cha Dodoma.
Kuanzisha kanisa. Tendo la kuanzisha kanisa sio dogo, ni tendo gumu sana, lakini ni jepesi sana kama unamtegemea Mungu.
Yeah.
Pale Dodoma hamna muumini hata mmoja wa kanisa letu. Kwa utafiti niliofanya mimi, hamna hata muumini huyu mmoja, ila kuna jengo la kanisa, na hilo jengo la kanisa liko nje ya mji. Kwa wale wanafika Dodoma maili 2, ambako sasa hivi sio mnadani, alafu naingia ndani. Huko kulikuwa na mama, nafikiri mlisikia kwamba kuna kanisa letu liko pale, kanisa liko pale. Kuna mwinjilisti alikuwepo pale. Baada ya kuondoka, kaondoka na waumini wote aliokuwa nao. Kwa hiyo limesambaratika. Lakini sasa nikaanza kufuatilia hawa wana kiinjili hawa. Kuna mtu yeyote alikuwa anasali pale? Hakuna hata mmoja. Kumbe wale alikuwa amewatafuta yule mama wagogo wa pale ndio walikuwa wamejaza ile kanisa. Lakini wale hawapo. Lakini namshukuru Mungu, kabla sijaondoka nimeanza kulitengeneza kanisa nikiwa hapa.
Amen. Makofi kwa Bwana.
Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanalitaka kanisa, lakini shida ni kwamba kanisa liko nje ya mji. Kwa hiyo hao mabwana wananisubiria tukaanze, tukakutane, tujue kanisa tunalianzisha wapi. Kwa pengine kule tutakuwa tunafugia kuku, sijui tutakuwa tunafugia mbuzi, sijui tutakuwa si nyumba ya mchungaji, tutaenda kupanga huko huko. Kwa kinachotakiwa na ninachoomba sana wana Majohe ni maombi.
Amen. Amen.
Maombi yenu kwa ajili ya kanisa lenu la Kiinjili Dodoma.
Asante. Amen.
Mungu abariki sana.
Asante. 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 Lakini pia kwa utaratibu, baada ya kusikia barua ya baba na mama usharika wa Majohe, hii ni barua ya kwako. Asante. Asante. Makofi kwa Bwana wapendwa. Asante. Asante. Tuzidi kumwombea baba yetu kama mlivyosikia, ingawa ni eneo ambalo ni kubwa, lina watu wengi wenye kanisa, lakini hawakupata nafasi. Yeye anaenda kuwakusanya, kuwafanya kanisa lao liko hapa. Asante Mungu ambaye alipa maono kabla hajafika, ameweza kujua namna ya ramani ya pale na kujua huo ndio wito. Hakukaa tu kusubiri kwamba taenda lini, bado alikuwa anafanya utafiti. Alikuwepo kimwili, kiroho yuko Dodoma. Bwana akubariki sana mtumishi. Asante. Ningeomba Orias. Sorry, kabla hujaenda. Ningesema hivi, kuna mahali tumepewa kwamba wanaomba ushirikiano. Tumesikia pale akisoma baba, wanaomba ushirikiano wetu wana Majohe na mtoto wetu. Kwa hiyo utaratibu utakapokuja nitauleta kwenu. Kuna mambo ya kufanya ambayo tumeishi na baba huyu, tumemlea, ametulea, na anapoondoka tunatakiwa tuonyeshe kwamba kwetu alikuwa mtoto, na tunamuondoa kwa heshima na kwa kujua kwamba tunampeleka mahali ambapo yeye hajaishi na sisi anatuacha kwa wakati mwingine. Kwa hiyo atakaporudi kwenu mtambue hivi kwamba kuna mambo bado yanatuhusu sana. Mwana-kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Orias. Okay, karibu.
Mwana-kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pointi moja nilikuwa nimesahau kidogo, naomba nimalizie naye.
Okay.
Ninaondoka kwenda Dodoma.
Natoka Majohe. Tuliishi wote hapa kwa muda mrefu sana. Kama binadamu wanasema hata vyombo vikiwa kwenye kabati huwa haviachi kugongana, eh? Kwa yule ambaye nilimkwaza, kwa yule ambaye nilikuwa nimemkosea, naomba anisamehe. Na pale ambapo nilikuwa nafanya makosa kwamba labda kwenye huduma kwamba hapo natakiwa kufanya hivi, naomba ushauri. Kwa yule niliyekuwa nimemkosea na yule ambaye yeye alikuwa amenikosea mimi, mimi nimemsamehe. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Asante wapendwa, katika hili tunashukuru Baba Kasilati. Usiwe na wasiwasi baba. Hapa ni nyumbani kwenu. Mtoto kwa baba hakoseaje? Hakoseaje. Anapitiwa.